Kuna picha ambayo inayotrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo inawaonyesha wachezaji wa mataifa mengine ambao wanacheza katika ligi ya hapa nyumbani. Sasa hii picha imeweza kuzua taharuki kubwa sana, kila mtu amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na hii picha baada ya watu hawa kuweza kuipiga hii picha wakiwa wako safarini wakijiandaa kuelekea huko kwenye mataifa yao kwenda tu kwa mapumziko kidogo, kwa sababu wameupiga mwingi hapa katikati. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana baada ya watu hawa kuonekana wamepiga hii picha pamoja. Nilimuona Chama ambaye yeye anachezea kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia nilimuona Mayele ambaye yeye pia anachezea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia nilimuona Musonda ambaye yeye pia naye anacheza kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia nilimuona Inonga ambaye yeye anacheza kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Mayele pamoja na Inonga hawa ni Wakongomani na wako hapa nyumbani wanacheza katika ligi ya hapa nyumbani. Mayele akiichezea Yanga na Inonga akiichezea Simba Sport Club. Lakini Chama pamoja na Musonda hawa ni wa Zambia, na Chama yuko Simba na Musonda yeye yuko kule Yanga, na wanafanya vizuri sana na tumeona wameweza kuleta mafanikio makubwa sana katika timu zetu hizi za hapa nyumbani. Sasa Mwijaku ni yeye mwenyewe anajiita DC wa Instagram, ni mtangazaji kutokea pale Clouds FM, ameweza kutoa neno baada ya kuiona hii picha ambayo inamuonesha Chama, Mayele, Musonda pamoja na Inonga. Kwa hiyo Mwijaku ameweza kutoa neno. Mwijaku aliiposti hiyo picha alafu aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hawa wanakuja kuchuma kwetu, faida wanapeleka kwao, tujitafakari mno, japo tunafurahia ila tuwaze kwa undani zaidi. Mishahara mikubwa sana wanalipwa kuliko hata Shabalala na Kapombe, na hapa wanakwenda makwao kuwanufaisha. Da, hichi ndo kitu ambacho Mwijaku alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti hiyo picha. Lakini pia niliona baada ya kuandika hivyo akaendelea na caption yake, aliandika nimewaza tu kwa nguvu, alafu akajitagi yeye Mwijaku, akatagi akaunti yake pale. Sasa baada ya Mwijaku kuweza kuiposti hiyo picha ambayo inaonyesha hao wachezaji ambao kutoka kwenye mataifa mengine ambao wanachezea kwenye ligi hapa nyumbani na kuandika hicho ambacho nimekusomea, niliona baadhi ya watu ambao walipita na wao kutoa mawazo yao ama kutoa komenti zao kutokana na kile ambacho Mwijaku alikiandika kuhusiana na hao wachezaji. Sasa wa kwanza alikuwa ni Chege Chigunda, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Alipita na kusema kwamba ulitafakari kweli kabla ya kuandika, ndugu msema watu, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Lakini pia nilimwona Mwijaku akaijibu comment ya Chege akasema, alimtagi Chege afu akaandika ha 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 Chege. Hicho ndio kitu ambacho Mwijaku aliweza kucomment yeye baada ya Chege kucomment na kumuuliza ulitafakari kweli kabla ya kuandika, ndugu msema watu. Lakini pia nilimwona mtu mwingine alipita na kutoa comment yake akasema sasa ina ubaya gani mzee, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Lakini pia nilimwona Privadinho alipita pale, huyu ni mwana Yanga, naye alitoa neno na kusema kwamba sio posti sahihi kabisa kwenye mpira kaka. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comment ambazo maraia waliweza kuzitoa baada ya Mwijaku kuweza kuiposti picha ambayo inamuonesha Chama, Mayele, Musonda pamoja na Inonga wakiwa zao wanajiandaa kwenda huko kwao, kwenda tu kusalimia familia zao, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo Mwijaku aliposti hiyo picha na kuandika na ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka, hawa wanakuja kuchuma kwetu, faida wanapeleka kwao, tujitafakari mno, japo tunafurahi ila tuwaze kwa ndani zaidi. Mishahara mikubwa sana wanalipwa kuliko hata Shabalala, Kapombe, na hapa wanakwenda makwao kuwanufaisha. Da, huo ndo ujumbe ambao Mwijaku aliuandika. Mwijaku anaonekana kwamba anajutia na kusema kwamba hawa kama wamekuja kuchuma kwetu alafu wanapeleka kwao. Kwa hiyo haya ni mawazo ya Mwijaku. Sijafahamu wewe msikizi wangu una mawazo gani ama una comment gani kutokana na hiki ambacho alichokiandika bwana DC Mwijaku. Hebu toa comment yako kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Me am God the name, niite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Good day.